Poleni na samahani kwa dakika kadhaa za kusubiri. Kama mnavyofahamu, taasisi ina mambo mengi. Kabla ya kuanza mkutano wetu huu yamejitokeza mambo kadhaa ambayo pia ilibidi yawekwe sawa. Yote ni kuhakikisha tu kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Timu yetu inaendelea na mazoezi kwa maana ya matayarisho kuelekea kwenye mashindano mbalimbali au michuano mbalimbali ambayo inakuja hivi karibuni. Kama mnavyofahamu, ratiba ya klabu bingwa imetoka. Tutakutana na St. Louis kutoka Seychelles. Wachache wanasema ni timu ambayo haina uwezo, lakini mimi nasema kwenye mpira wa miguu huwezi kudharau timu. Ni mabingwa kwenye nchi yao, kwa hiyo ni timu ambayo inahitaji kupambana ili iweze kupata matokeo. Kwenye kikosi chetu Kevin Yondani alipata majeraha akiwa na timu ya taifa kwenye mashindano ya Challenge, na daktari amethibitisha kwamba ataendelea kuwa nje mpaka Disemba 28 ambapo afya yake inaweza kurejea sawa sawa na hatimaye kuanza mazoezi. Kitu kizuri ni kwamba, au taarifa nzuri ni kwamba Kamusoko na Tambwe wanafanya mazoezi. Tambwe anafanya mazoezi 100% na tunaamini kwamba anakuja kuongeza nguvu nyingine kwenye kikosi. Donald Ngoma pia bado hajawa 100%, bado anaendelea na matibabu, na taarifa yake ya mwisho kutoka kwa daktari nayo inasema itamchukua mpaka mwisho wa mwezi huu ili kuweza kukaa sawa sawa na hatimaye kurejea kwenye fomu yake, kwa maana ya kuanza mazoezi ya 100%. Lakini kiujumla hali za wachezaji wengine zinakwenda vizuri, ni nzuri, na program za mwalimu zinaendelea kama ambavyo inapaswa kuwa. Kwa hiyo niseme wazi tu, kwa upande wa kikosi chetu hatuna shaka sana. Yako masuala kadhaa yamejitokeza katikati ya wiki hapa. Katibu mkuu yuko hapa anaweza kuyazungumza, lakini kiufupi kuhusiana na timu nimewafahamisha. Katibu, karibu.
Yeah. Vitu kama assets zinazotembea kwa maana kama magari, vitu kama air conditions hizi, vitu vingine vya thamani, furnitures, zote zile ni assets za club. Lakini tuna asset ambazo hazitembei kwa maana ya kwamba ardhi. Sasa lazima tutafute thamani halisi ya ardhi ambayo tunayo ili tuweze kuvalue club yetu iwe na thamani kiasi gani. Hivi siku chache zilizopita kuna klabu moja ilijitathmini ikasema ina value ya bilioni 20. Sasa katika vigezo vipi sijui, lakini sisi tuna kama mnakumbuka tuna asset hapo mtaa wa Mafia, mtaa Mafia mnafahamu wengine wapenzi hapa najua, na hapa klabu sawa. Kwa hiyo tuna asset iko land na pia tuna building. Sasa tumepewa maelekezo tushauriane au tutafute watu wanafanya evaluation kujua thamani halisi ya mali ambazo zipo kwa maana ya assets, ili kujua thamani halisi ya klabu iko ina value kiasi gani, kwa sababu huwezi kwenda kwenye mchakato wakati huwezi kujijua wewe mwenyewe una thamani kiasi gani. Kwa hiyo azimio limetoka kwenye kamati kwamba kamati kwa kushirikiana na secretariat basi hakikisha katika kipindi kifupi tunapata valuers wanakuja kufanya valuation hapa ili tupate tathmini kamili ambayo itakayokuwa inakuja kuwa kama ni guideline kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato ambao unakwenda mbele. Of course niseme tu kwamba kwa wale ambao watakuja kutaka kuwekeza, nadhani kuna taratibu ambazo zitafuatwa na mwongozo utatolewa, na bahati nzuri watakaoteuliwa ni watu ambao watakuwa wamebobea katika masuala ya sheria pamoja na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo watakuja na mchakato au mpango mkakati mzuri wa kuweza kuisaidia klabu kwa katika kujiendesha katika mfumo wa kisasa. Na tuseme pia kwamba katika kuboresha kamati ya mashindano na kuongeza nguvu, kwa hiyo kamati ya utendaji imeamua kuunganisha nguvu kamati ya usajili ili kuwa na kamati moja kabambe kwa ajili ya kusimamia mashindano yaliyokuwepo kwa maana ya ligi pamoja na mashindano ya Confederation ambayo yataanza mwezi wa pili.
Kwa hiyo kamati hiyo imeongezwa nguvu na kwa sasa hivi itakuwa na mwenyekiti atakuwa Hussein Nyika na wajumbe wengine watatangazwa baadaye baada ya kufanya consultation, na naamini kwamba watapata vitendea kazi na kuweza kufanya kazi kwa matarajio ya watu wote. Masuala mengine kama nilivyosema ni kwamba yako sio lazima yatoke kwenye public, lakini kikubwa nafikiri ilikuwa ni masuala haya kuelimisha namna ambavyo klabu inatakiwa iende na namna ambavyo mchakato mzima utakavyokuwa unakwenda, kwa sababu sisi hatuna kitu cha kubadilisha, kuitisha mkutano mkuu kwa wanachama, kubadilisha katiba, vipengele vya katiba ili twende na hali halisi. Hii sisi tulishaliona hilo, na niwapongeze wale walioandaa katiba hii ambayo kusema kweli imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini bado imekuwa inaonekana kama ni ya kisasa zaidi. Kwa hiyo kitakachokuwepo sasa ni namna ya kuweza kurahisisha hata mwekezaji atakayekuja hapa. Hawezi kuja mwekezaji tena atafute uwanja wa mazoezi, atafute hostel. Hostel tayari zipo, uwanja wa mazoezi na viwanja vingine tayari vipo. Kwa hiyo uwekezaji wake utakuwa kidogo na nafuu tofauti na wao waliotangaza majuzi kwamba wanataka kujengea uwanja Nyasi bandia, sio vitu vingine vitu kadhalika. Lakini sisi kwetu nadhani kuna eneo kubwa la kutengeneza viwanja vyovyote tutakavyovitaka, na hata eneo la kuweka apartment, chochote tunaweza tukakifanya. Tutakapokuwa tumekaa na mwekezaji tutampa maelekezo, na kama klabu na sisi wenyewe tunaweza tukaangalia mpango mkakati upi wa kuweza kufanya klabu ya Yanga iweze kujitegemea, iweze kuzalisha, iweze kuhudumia matakwa au needs za wanachama. Najua wanachama wa Yanga hawataki historia, wanataka matokeo, na matokeo wanayapata, pamoja na matatizo ambayo pengine tunayo ya injuries kwenye timu yetu, lakini bado timu inasimama na vijana wanafanya kazi kwa kujituma, na niwapongeze pia, nitumie nafasi kuwapongeza vijana. Tumekumbwa na wigo mkubwa wa wachezaji ambao tegemezi, lakini wengi wamekuwa na matukio ya kuumwa na wamekuwa nje, wengine toka round ya kwanza, ya pili na tunaanza mechi ya kwanza na hadi sasa bado hajapona, lakini wameanza kurecover na tunaamini kwamba mechi zitakazofuata watakuwepo. Na niseme wazi kabisa kwamba wale ambao walikuwa wanatafuta zile namba za kwanza na za pili, nafikiri imefikia wakati sasa watupishe wenye njia, kwa sababu sisi ndo tunajua njia ya kutangulia na sisi ndo wenye kujua mashindano yote ya mbele. Kwa hiyo niseme wazi kwamba timu yetu inazidi kuimarika. Wachezaji ambao walikuwa na matatizo ya magonjwa, Dismas kashatoa maelekezo, wote wanaendelea vizuri na wote wapo. Kwa hiyo sidhani kama kutoka kuna tatizo lolote, na naamini kama wangekuwepo tusingekuwa hapa tulipo. Naamini kabisa pengine tungekuwa na different ya pointi 7 au 8 na waliotufuata nyuma, lakini tu kwa sababu tumekuwa na hao, basi hatuna namna, tukubaliane na matokeo yaliyojitokeza na tutajipanga tena kuweza kufanya vizuri katika mechi zilizokuwa zimesalia. Tumekuwa tumechelewa kidogo hapa, tulikuwa tumetangaza tuna mechi ya kirafiki na Polisi. Sasa tulishafanya maandalizi toka Jumatatu kwa maana kutafuta kwa maana kwa taarifu na maandalizi mengine, ikiwa ni kuwapa taarifa watu wa DRFA ambao wao ndio wanasimamia.